Toka sakafuni mwa moyo wangu nikukaribishe sana wilaya ya Rorya. Kukaribishe, na kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Rorya, basi leo imekuwa ni moja ya siku adimu na adhimu kabisa kwao, kwa maana ya moja ya maeneo ambayo yalikuwa ya kimkakati, maeneo ambayo tunaamini basi tukipata fursa ni eneo la mahakama, na hii ambacho kimeanza na ambacho kinaenda kufanyika ni jambo la kihistoria tangu kuundwa kwa wilaya hii ya Rorya tarehe 1 mwezi wa 7 2017. Na wilaya hii ya Rorya imezaliwa hasa na imeasisiwa kutoka wilaya ya Tarime. Mingi hasa katika wilaya yetu ya Rorya ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ndio inasababisha hadi wakati mwingine tunakwenda katika masuala ya jinai. Wananchi wengi inapokuja swala la ardhi, kwao wananchi wa Rorya ni kama ni uhai wao. Kwa hiyo wako tayari kufanya chochote ili mradi tu wasipoteze ile haki zao. Lakini kubwa bado tunaendelea kutoa elimu na hamasa ya namna gani ya kuweza kutatua hiyo migogoro katika wilaya yetu. Lakini uwepo wa mahakama ya wilaya Rorya hapa tunaamini inakuwa ni chachu na mwarobaini mkubwa wa kuweza kupata hizo haki. Lakini wananchi wa Rorya sasa wataendelea kukaa katika ile hali ambayo wanatarajia kuwa nayo.
Hii mahakama ina umuhimu mkubwa sana, pamoja na kwamba itakuwa ni kituo cha kutoa haki katika ngazi ya mahakama ya wilaya, lakini katika zama za sasa ambazo tunategemea TEHAMA, itapunguza umbali wa wananchi kupata haki, kwa sababu tunataka kuipeleka mahakama katika matumizi ya TEHAMA, mahakama mtandao. Kwa hiyo mwananchi katika vijiji ambavyo viko mbali anaweza kupata taarifa za kimahakama kupitia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo ule umbali vile vile tutaupunguza kupitia TEHAMA. Na sisi tunaamini kwamba wakati mwingine mwananchi anapoteza muda mahakamani kwa sababu hapati taarifa. Kwa mfano, kama mwananchi atafahamu kwamba ukifungua shauri mahakamani unaweza kuchukua hata miaka 9, na kuna utaratibu mwingine wa kufikia suluhu, angeweza kabisa kufikia suluhu. Na sisi tunaziomba mahakama zetu zijaribu mara nyingi kuwasuluhisha watu, kwa sababu ukiwasuluhisha kesi inaisha haraka na wanarudi katika shughuli zao kwa haraka, na wanarudi huko wakiwa hawana migongano yoyote.
Mimi tutakuwa makini sana kumsimamia mkandarasi ili mapungufu yasiwepo, lakini pia kwa uwepo wa ofisi ya DC na mkurugenzi nilimuona hapa, naamini kabisa hawa ni jicho letu la karibu sana, watakuwa wanatupa taarifa wakiona jambo lolote linalotokea ambalo haliko sawa sawa, na tutashare nao zile ramani za kwetu kusudi wakiona basi wana namna nzuri ya kufuatilia. Tukushukuru sana kwa kutenga muda wa kuja kutembelea. Tunaamini hapo umetoa message nzuri kwa zile zingine 18.
Sawa sawa.
Asante sana.
Plus 255 Global Radio.
Yeah, tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
Plus 255 Global Radio.